Mara ya mwisho Shabalala kuanzia benchi ilikuwa noti ya 10,000 ilikuwa ni ya blue. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambapo ameweza kutoa maneno ya baada ya Shabalala kuweza kuanzia benchi kwenye mchezo kati ya Namungo pamoja na Simba, ambapo kitendo hicho kiliweza kuwashtua watu wengi kutokana na kwamba Shabalala hajawahi kuanzia benchi. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba wakati Mohamed Shabalala kuanzia benchi kipindi hicho ambapo alianza benchi, noti hii ya 10,000 haikuwa nyekundu, ilikuwa ni ya blue. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba kinachomfanya Shabalala kuweza kuto kuanzia benchi ni pamoja na ubora wake, kwamba ni beki wa kushoto ambaye ni mzuri zaidi, hivyo kutokana na mwalimu kuweza kufanya rotation ya kikosi, kwamba kubadilisha badilisha, ndio maana ikamlazimu kuweza kuanzia benchi, ila ni nadra sana kumuona Shabalala akiweza kuanzia benchi, na mara ya mwisho kuweza kuanzia benchi ilikuwa noti ya 10,000 ilikuwa ni ya blue, ambapo ni miaka hiyo mingi sana ambao watoto 2000 hawezi kuielewa kwa sababu wameikuta ikiwa ni nyekundu. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba kinachomfanya mwalimu aweze kubadilisha badilisha kikosi, anafanya rotation ya kikosi chake, ni pamoja na ratiba ambayo ni ngumu kwa klabu ya Simba, ambapo klabu ya Simba inashiriki ipo kwenye makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini inashiriki ligi ya NBC Premier League, hivi ratiba inawabana takriban wanapumzika kwa siku mbili, inatakiwa wacheze mechi nyingine ili kuweza kufix ratiba na kutokuwa na viporo vingi kwenye ligi ya NBC Premier League, na ndiyo maana ililazimu Shabalala kuweza kuanzia benchi ili kuwapa nafasi wachezaji wengine ili asije kaumia au akamkosa kabisa kwenye michezo mingine. Hii ilikuja baada ya mwalimu Fadlu Davids kuweza kumweka benchi na kuzua taharuki kutokana na mwamba huyu hajawahi kuanzia benchi, yani toka miaka mingi, tukiri kusema kwamba ni miaka mingi ambayo wengi hatukumbuki ni lini alianza kuanzia benchi. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.